Anaitwa Sai Kenya, Queen of Masai, anatokea Mombasa nchini Kenya.
Queen of Masai.
Wimbo unaitwa Alejandro, ni miongoni mwa nyimbo ambazo sasa hivi kwenye playlist ya UTV inapata nafasi kubwa sana na anawakilisha vizuri plus 254.
Ametisha sana.
Ametisha sana, sio? Inabidi tuungane naye sasa hivi.
Inabidi pia tumkaribishe kwa kina Ngaroka na Steve. Afu wao wenyewe watachagua nani.
Kati ya Steve au Ngaroka?
Watachagua mmoja wao nani pale ambaye atamhost vizuri.
Steve sina uhakika sana.
Mimi na mashaka naye
kwa sababu atakuwa anashinda naye nani kwenye. Okay, mtazamaji wa Showcase, tunaungana na Sai Kenya, Queen of Masai kutoka Mombasa. Nataka tuzungumze naye mawili machache kuhusiana na kile ambacho anakifanya. Sai, mambo ni aje?
Mambo poa.
Mzima. Kenya nasema sasa?
Sasa
Uko Nairobi, Mombasa tutasema mambo.
Mambo.
Ah, Mombasa mnasema mambo. Okay, uko vipi? Uko poa?
Nashukuru Mungu, sijui nyinyi.
Hongera sana kwa kazi zako nzuri ambazo umekuwa unazifanya.
Asante sana.
Sai ni jina la muziki. Jina lako halisi unaitwa nani?
Mimi naitwa Aila Musa.
Aila?
Ndio.
Aila Musa. Oh, hongera sana.
Asante.
Tanzania umefahamika kwa ajili ya kufanya music cover, na cover ya kwanza uliofanya ya Marioo ilikupa nafasi ya kufahamika na watu wengi sana. Marioo mwenyewe tulimwona Babu Tale akikuposti na watu wengine wengi, Haji Manara akikuposti. Ulifikiri kwenye muziki ambao umeanza unaweza ukatoboa East Africa kirahisi kwa kufanya muziki wa cover?
Ndio, mimi nina imani. Imani yangu iko kubwa sana katika muziki wangu. Na ndio maana nafikiri nimefikia hapa kwenye nimefikia.
Okay. Upo kwenye lebo gani hapo Mombasa?
Niko under Shirko Media.
Ah, Shirko producer ambaye alikuwa hapa Tanzania?
Kabisa.
Ah, kumbe ndio maana una touch za Bongo Flava kwa sababu producer anayekufanyia anajua sana Bongo Flava.
Sorry.
Hello, umepotea? Sai. Sai, can you come back please? Naona network sio nzuri.
Nimempa Steve
Tulikuwa na Sai, bahati mbaya Sai amepotea hewani. Tuna mgeni wetu ambaye ni Justin Kaoze, mzee wa Tongwe Ensemble all the way kutoka Bagamoyo. Ni miongoni mwa wanamuziki ambao wanajua sana muziki na sasa hivi tunamkaribisha. Yeah.
Mimi nitakuja sasa.
Sai amerejea? Basi kama Sai karejea tuzungumze naye kidogo wakati Justin ameshaingia hapa. Sai.
Naam.
Umepotea afu umerejea tena. Mambo yanakwendaje?
Nisameheni.
Ah, tumekusamehe kabisa, usijali. Showcase tunatamani kuendelea kukusikia kutoka kwako kuhusiana na muziki ambao unaofanya. Hiyo touch ambayo anakutengenezea Shirko ni touch kabisa ya Bongo Flava. Ni aina ya muziki ambao umechagua wewe au producer wako kwa vile upo under Shirko?
Mimi mwenyewe napenda nyimbo za Bongo sana. Kwa nilikuwa kitambo nikimsikia Aslay sana sana, lakini nilikuwa nikiimba nyimbo za Kizungu. So nilipoenda kwa Shirko nikaa namwimbia uzungu uzungu mwingi, akaniambia hapana, wewe ni mtoto wa Kiswazi, wewe ni mtoto wa Mombasani, you need to sing Swahili. Kaambia sawa, haina shida. So tukang'ang'ana naye, akaniambia nenda ujaribu nyimbo ya Marioo hii ya Raha.
Okay.
Nilipata shida nayo kidogo kwa nilikuwa sijazoea ile accent ya Kiswahili ya Kibongo kabisa ya kuimba nayo. Lakini nika manage. So yeah.
Okay, unaweza ukatupa ladha kidogo tukakusikia kwa hiyo wimbo wa Marioo Raha.
Napenda akinipa migandisho kama napigwa shoti, akisakata migandisho, na kama penzi la kibari kwa muda naelea, maana shazama gani shakufa mzoga, na kama penzi melody kali ni kwake ndo burudani, Wala sidhani kataridhika kunikosa, na kwa taarifa yako siwezi kuanguka, maana nishapata pa kuegemea. Oh, napendwa.
Safi sana, safi sana. Hivi umewahi kuwa na mahusiano na Marioo?
Pardon?
Umewahi kuwa na mahusiano na Marioo?
Hapana. Hapana, hapana.
Mbona nilisikia kuna redio huko Mombasa zilikuwa nasema Sai anatoka na Marioo, ni kweli?
Maskini, hata sijamuona Marioo mimi.
Ah, kwa hiyo
Tumezungumza tu kwa Instagram, lakini hatujaonana.
Haujawahi kuonana naye?
La.
Ungependa kuolewa na Mbongo Mtizi?
Kabisa, tayari.
Hey! Kwa hiyo kuna Mtanzania ambaye tayari kashajiwekeza hapo.
Kabisa, walichelewa wengine, mbongo akanasa.
Ni nani huyo? Unaweza ukatutajia jina?
Hamna, hapana.
Ah, huwezi kutajia kwa sasa hivi eh?
Si msanii. Hayuko kwenye industry.
Ah, hayupo kwenye music industry. Okay, sawa. Tuambie kuhusiana na muziki unaofanya, una EP inakuja, una album na nini kutoka Mombasa tutegemee?
Kuna EP ambayo itakuja, lakini not that soon, si karibuni hivyo, lakini kuna EP yenye naandaa na album at the same time, lakini yenye itatoka ya kwanza ni EP.
Okay. Ukiacha Alejandro sasa hivi kuna wimbo wote tutegemee baada ya Alejandro?
Ndio. Na video nafaa kufanya karibuni ya collabo, but ni surprise.
Surprise kwa video. Okay, then Sai, sasa kuna watu, yani kuna scandals na trend mitandaoni kwamba hii ngoma yako ya Alejandro inafanana na ngoma ya Alicia na Juliana Mpita Njia. Kuna ukweli wote hapo kwamba kuna beats ambazo mligusa?
Hata akili yangu hata haikugonga kwa hiyo nyimbo kabisa kabisa.
Ila ushai kusikia hizo habari?
Because nilikuwa sijaisikia. Shirko alipokuwa anatengeza hiyo beat, mimi nilipenda, nikamwambia tujaribu kubadilika kidogo, tuimbe, niimbe hii beat. Lakini haikukuja kwa akili eti nyimbo ati beat ni beat ya fulani ama hakuna.
Mpita Njia. Okay. Maana kuna hizo ambazo zina trend mitandaoni kwamba Alicia Mpita Njia na hii Alejandro kama zinafanana fulani hivi.
Kwa hiyo
Sijaika nika concentrate nayo, lakini since umesema acha nitaisikiza, lakini
Then you should. Yeah.
au muulize producer wako
sidhani.
Shirko eh.
Shirko, inawezekana alidesa kwenye hiyo ngoma ya Mpita Njia.
Pengine idea yake ilitoka hapo, lakini sidhani.
By the way, hongera sana kwa kazi nzuri, mpe salamu nyingi sana Shirko kutoka Tanzania.
Shukrani. Shukuru sana.
Mwambie tunamtaka Sai aje live hapa Azam TV.
Mimi nishakuja Tanzania.
Ala.
Nilikuja mwaka jana. No, mwaka juzi. Mwaka jana eh. Kulikuwa na birthday ya Shirko, tukuja tukamsurprise.
Okay. Ah, okay.
Okay.
Sawa, tunakutakia kila la heri, asante sana kwa time yako.
Sawa, asanteni pia.
Una Instagram account, Twitter, Facebook, unapatikana kwa jina gani?
Instagram napatikana kwa Sai_Kenya. Sai kidash kifupi alafu Kenya.
Ehe, endelea.
Nisamee, Kiswahili changu ni kibovu.
Kitamu sana.
Ah, kizuri sana ise.
Asante. Ni Sai_Kenya, alafu Facebook ni Sai Grace. Msishangae na Grace because I used to be a Christian, nikaslimu, wazazi wangu walislimu, so tukaslimu wote.
Oh.
Ndio. So ni Sai Grace Facebook. Twitter Sai Grace.
Poa poa, asante sana, tunakutakia kila la heri.
Asanteni pia, shukran kwa love and support, na Watanzania wote nawapenda sana. My big fan base iko Tanzania, so nawapenda sana na msichoke kuningoja, msichoke kunisikiza, na nitawatolea ngoma kali kali zaidi.
Thank you.
Asante Sai.
Thank you.